Nianze moja kwa moja na taarifa kutoka kwenye kikosi cha Yanga ambayo inamhusisha beki wa kati wa kikosi hicho, na mzungumzia Lamine Moro, ambaye kwa taarifa ambayo wameitoa Yanga wao binafsi na wamethibitisha kuhusiana na hilo juu ya kumkata mshahara kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania kwa kile ambacho kimetafasiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu ama kile ambacho aliweza kukionyesha Lamine Moro kwenye mchezo dhidi ya JKT Tanzania baada ya kuweza kupewa kadi nyekundu kwenye mchezo wakati Yanga ilivyocheza dhidi ya JKT katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Nazo taarifa mbalimbali ambazo nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge na mimi kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa ambao umeendelea kuweza kunifuatilia kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Kama kawa, mimi ni Johnny Martin Chimbwe, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm good. How you doing? Hii ni Voice Kitaa TV na tuzitazame taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, bila ya kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Na tayari nimeshakwisha kuwekewa taarifa hapa kuhusiana na beki wakati wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Lamine Moro, ambaye kwa taarifa walioichapisha klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na kile ambacho kimeweza kuweza kutokea ama kile kilichotokea kwenye mchezo wa JKT Tanzania ambao walikuwa wenyeji na waliwakaribisha Yanga kutokea hapa jijini Dar es Salaam, na mchezo uliweza kuweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1, yani JKT Tanzania moja ambao walianza kuweza kupata bao na baadaye Yanga walisawazisha kupitia kwa Niyonzima. Kwa hiyo mchezo ukamalizika kwa bao 1-1, lakini ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa na matukio mengi baadaye huku mwishoni, na pengine ni kwa sababu ya aina ya mchezo ambao ambavyo ulikuwa, kwa maana ya jinsi ambavyo Yanga alikuwa akicheza, lakini jinsi ambavyo JKT Tanzania walivyokuwa wanacheza. Taarifa pia zimethibitishwa baada ya tukio ambalo amelifanya Lamine Moro kwenye mchezo huo baada ya kugombana, na imetafasiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu, hivyo klabu ya Yanga imesikitishwa na kitendo kisichokuwa cha kiungwana kilichofanywa na mchezaji Lamine Moro dhidi ya wachezaji dhidi ya mchezaji Mwinyi Kazimoto JKT Tanzania katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa tarehe 17, nazungumzia jana, katika uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma. Pamoja na mchezaji wetu kuomba radhi, klabu imechukua hatua za kinidhamu kumkata shilingi milioni 1, kumkata kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania kutoka kwenye mshahara wake kama adhabu kwa kitendo hicho kwa mujibu wa kanuni na taratibu za klabu. Klabu ya Yanga inaamini katika mchezo wa usawa, haki na kuheshimiana ili kuweza kuimarisha mahusiano bora baina ya vilabu, hivyo inatumia nafasi hii kuwaomba radhi JKT Tanzania, mchezaji Mwinyi Kazimoto pamoja na wapenzi wa mpira wa miguu kwa ujumla. Imetolewa na wakili Simon Patrick, kaimu katibu mkuu, ya jana tarehe 17 ya mwezi wa tatu, na baada tu ya mchezo ulivyokuwa umeweza kumalizika. Ulikuwa unaniambia kwamba kuna jambo ambalo limeongezewa. Kwa hiyo huo ndio uamuzi ambao umefikiwa na Yanga wao binafsi. Kwanza wameamua kuweza kumwadhibu kabla ya wasimamizi, nafikiri wanaosimamia ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, nazungumzia bodi ya ligi, kama watakuja na jambo na wao kwa kile ambacho kiliweza kuweza kutokea ama kwa kile ambacho kiliweza kujitokeza. Ni pongeze binafsi pia klabu ya soka ya Yanga na hii walichokifanya wameonyesha kwamba wao ni mabingwa wa kihistoria na vitu ambavyo vinafanyika basi vinafanyika kwenye mstari ambao unatakiwa kwenda ama jinsi ambavyo mambo yanatakiwa kuweza kwenda. Na hiki ambacho Yanga wamekifanya, wameondoa Malalamiko ambayo pengine angeweza kuja kuweza kujitokeza baada ya tukio lile ambalo Lamine Moro aliweza kuweza kulifanya. Unafahamu kuna vitu vingi huwaga vinazungumzwa baadaye, watu wangeanza kuzungumza kila mtu na la kwake kwamba Yanga pengine wanabebwa na nini, kwa nini kitendo kile si hakikuwa kitendo cha kiungwana, halafu wamelifumbia macho. Mambo mengi sana yamekuwa yakizungumzwa pale mchezaji anapofanya tukio, lakini Yanga wameweza kuweza kufanyia kazi licha ya kwamba ni mchezaji wao, lakini wao wenyewe wameweza kuweza kumwadhibu kwa adhabu hiyo ya kumkata mshahara kiasi cha shilingi milioni 1 za Kitanzania. Sifahamu kama kutakuwa na adhabu nyingine ambayo ataipata kutoka kwenye kikosi cha Yanga, lakini adhabu ambayo ataipata kwa mujibu wa kanuni ni kwamba atakosa michezo miwili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa sababu ya kuitumikia hiyo kadi yake nyekundu. Kwa hiyo atakapomaliza adhabu atarejea kama kawaida. Kwa hiyo kwenye adhabu ya milioni 1 sijui kama kuna kingine ambacho wameweza kuweza kukiongeza Yanga, tutafahamu kama itakuwa ni hivyo. Sasa baada ya mchezo kuweza kumalizika, kocha mkuu Luc Eymael, kocha wa kikosi cha Yanga, aliweza kuzungumza kuhusiana na jinsi mchezo ambavyo ulikuwa, lakini akionekana kuweza kulalamikia kuhusiana na ubora wa uwanja, lakini akionekana ama amesikika akilalamika kuhusiana na kama Yanga hawakutendewa haki na vitu vingine kama hivyo ambavyo ameweza kuweza kuvizungumza Luc Eymael.
Very difficult team to play, very bad pitch again. It's very bad for the Tanzanian soccer to see that kind of brand of pitch. You need a ball bouncing everywhere, like a magic ball, like a popcorn. It doesn't improve the Tanzanian football. We play against a team who was fighting a lot. I think I don't understand the red card of Lamine Moro, but we know that we are never, how can I say, most of the time officiating is not top for us. I can say I would like to be very fair. But okay, I think the two players of JK Tanzania provocated my players. They were fighting. And we had only 4 minutes. I don't understand that. But okay, if the league think that is good, I don't want to say more because every week it's the same. I think Azam TV analyzed last week our game that we cancel a goal again. We say today again, so many fouls, so many fights in the there, and we are punished. We are punished because we are playing Azam next game. I'm 61 years old. I have 10 years experience in Africa. I'm not a small boy, but we have to be fair. We know Simba will be champion. We know, no problem. Let's play for the second spot, please. Let's play for the second spot.
Ni kocha Luc Eymael ambaye amesikika hapo akilalamika, anasema uwanja haukuwa mzuri na anasema kwamba viwanja si vizuri kwa mazingira ya kucheza mpira na vitu kama hivyo, lakini pia amezungumza kuhusiana na kutokuelewa mazingira yaliyopelekea mchezaji wake Lamine Moro kuweza kupewa kadi nyekundu. Anasema kwamba hajaelewa kabisa na anasema kwamba ni kama maamuzi hayakuwa fair hivi, na inaonekana Yanga wao ndio ambao walikuwa wakikandamizwa ama wanakandamizwa mara zote, na anasema kwamba yeye sio mtoto mdogo, miaka alionayo zaidi ya 60 na amefundisha vilabu vingi Afrika, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha kwa timu ambazo alizifundisha kwenye bara hili la Afrika. Anafahamu kabisa kwamba Simba tayari ni bingwa, lakini sasa isipelekee hivyo kwamba kwa sababu tayari Simba ndio bingwa basi wao ndo wasiwe wanatendewa haki. Anasema kwamba haki itendeke kwa tafasiri hiyo ambayo sio rasmi sana, lakini kwa yale ambayo nimeweza kuweza kuyasikia alivyolalamika kocha mkuu Luc Eymael wa kikosi cha Yanga. Na Yanga ilikubali kuweza kulazimisha sare ya bao 1-1 hilo ambalo lilifungwa kwa upande wa Yanga ni Haruna Niyonzima ambaye aliweza kuweza kufunga, huku JKT Tanzania ambao ndio walianza kuweza kuongoza katika dakika ya 36 mchezo kupitia kwa Michael Aidan ambaye alifungua kaunti ya mabao, ambaye alimtungua Metacha Mnata kwa nguvu na guu lake la kulia akiwa nje ya 18. Lakini pia Yanga walisubiria mpaka dakika za kipindi cha pili na kuweza kusawazisha bao hilo kupitia kwa Patrick Siboma, na nafikiri mpira ambao Aliweza kutengeneza ama mpira ambao ulipigwa na Haruna Niyonzima, aliweza kuweza kupachika Patrick Siboma na PS Machine bao kwa upande wa Yanga. Dakika 90 zikakamilika, JKT Tanzania 1, Yanga 1. JKT Tanzania red card kwa mchezaji wao Mwinyi Kazimoto, lakini Yanga pia kadi nyekundu kwa mchezaji wao Lamine Moro. Lakini pia umeweza kuweza kusikia kile ambacho amekizungumza kocha mkuu Luc Eymael kuhusiana na yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza. Mtazamo wako wewe pia ni upi? Je, unaungana na kocha Luc Eymael kwa asilimia ngapi? Lakini pia unazungumziaje uamuzi ambao klabu ya Yanga wameamua kuweza kufanya kuweza kumpa adhabu ya kumkata mshahara mchezaji wao Lamine Moro kwa kitendo ambacho kimetafasiriwa kwamba ni utovu wa nidhamu, lakini pia haukuwa mchezo wa kiungwana kwa kile ambacho aliweza kukifanya dhidi ya mchezaji wa JKT Tanzania, na mzungumzia Mwinyi Kazimoto. Na Yanga kupitia taarifa hiyo pia wameweza kuweza kuomba radhi. Nikutakia wakati mwema na nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Maoni yako ni muhimu sana, nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Wakati mwema.
Wape salamu.